And following the ongoing crackdown on public service vehicles, a number of operators in Migori have packed their vehicles while demanding alternative means of livelihood from the government. Members of Migori Matatu Owners Association have challenged the government to walk the talk and offer the promised 500,000 new jobs they promised the nation they would provide annually. The SACCO is calling upon the government to be realistic before they render thousands of touts, terminal clerks and drivers jobless.
Shida ambayo tunaye leo ni kwamba most of the vehicles have not complied. Sasa imefanya magari zinakuja moja moja na fare imepandishwa juu. Tulikuwa naomba serikali kama inawezekana tuwapee muda waongeze muda tena, kwa maana ile muda ambayo wametupatia ilikuwa kidogo sana. Hata speed governor sijakuja kwa maduka, ma seat belt pia hakuna hapa Migori, na abiria wako wengi, na shida tunaye ni magari hakuna.
Ilitangazwa Probox haitakikani Kenya nzima. Hata kama tumekubali kufuata sheria, haitakikani Kenya nzima. Sasa tunauliza serikali, sisi kama wafanyabiashara madogo madogo tunataka kwenda wapi kuanzia sasa hivi? Kwa sababu mimi nilisoma na nimeshindwa kupata kazi, kazi hakuna Kenya, na nimekuja kufanya biashara ya taxi na Probox. Saa hizi Probox wamesema wamepiga marufuku, hata kama unabeba watu wanne, hata kama unabeba watu wawili, wamepiga marufuku, hawataki kuona Probox.
Now, this morning,